Dada yako ukatembea na mbaba kama huyu. Kwa nini wasichana kazi nyinyi mna tamaa? Eh? Kwa nini alikudanganya na nini huyu? Unalia kweli, unalia unafiki wewe.
Nisamehe.
Samehe dada. Ah, ndio nyanyuka ukalimaliza sekeseke lako na mkeo. Nyanyuka.
Leo nakuletea video ambayo tuliweza kuirekodi. Hii ilikuwa ni fumanizi ya bosi ambaye alikuwa akitoka na dada wa kazi. Sasa kumbe bosi amekuwa na tabia ya kutembea na dada wa kazi kwa muda mrefu, na mwisho wa siku mke alifanikiwa kujua kwamba mume wake anatoka kimapenzi na bosi, na dada wa kazi. Sasa mke aliandaa mtego. Baada ya kuandaa mtego akaweza kugundua kwamba siku fulani mume wake anaenda guest na huyo dada wa kazi. Sasa aliweza kutupigia simu kwamba nakwenda kumfumania mume wangu, kwa hiyo naomba muwepo kwenye tukio hili muweze kujishuhudia nyinyi wenyewe, pengine mume wangu akirekodiwa kwa kamera ataacha hiyo tabia ya kuchepuka na dada wa kazi, ataona aibu kwa sababu ni mtu mzima. Kwa hiyo akiona mambo ya kamera pengine anaweza akaacha asirudie kabisa. Sasa tulifika eneo la tukio na tulifanikiwa kurekodi video nzima ya huyu jamaa ambaye alienda kufumaniwa, ambaye kwa muonekano ukimtazama ni mtu mzima na mvi anazo kabisa. Sasa kwenye video hii kuna namna ambavyo tulifika reception, yule mhudumu wa guest alikuwa ni mgumu sana kuruhusu tukio hilo likafanyike, lakini mwisho wa siku aliweza kumzidi nguvu na tukio likaenda kufanyika la fumanizi. Sasa na kuacha utazame video hii namna ambavyo bosi akifumaniwa akiwa na dada wa kazi wakiwa guest wanachepuka. Chukua hii, acha kuchepuka.
Huyu kaja kumfumania mume wake ambaye ni kakaangu mimi. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi tuonyeshe ushirikiano tu. Hayo mambo ya mapolisi sisi hatuyataki.
Mimi sijakataa, lakini sheria ni kwamba ni lazima
Ingekuwa mume wako ungeenda polisi kwanza, ingekuwa mume wako ungeenda polisi kwanza,
Sijakataa,
Wewe chumba Hadi chumba.
ungeenda. Tulia wewe, tulia. Ndio hiki 103.
Subirini kwanza. Hapa hapigiki mtu. Ehe, hapa hapigiki mtu. Sogea huko na wewe.
Macho, macho.
Baba, tulikuheshimu kama baba yetu. Yaani mtu mzima one jamani.
Maskini eh.
Kakaangu imekuwaje?
Hapana.
Huyo mbona hivyo?
Dada.
Jirani, mbona unanitia aibu?
Huyo dada Mbona aibu wewe mzee? Nilikuwa nakuheshimu kama baba yangu.
Na ananifanya dada wa kazi
Yaani kama baba nakuheshimu kama baba yangu.
Mwacheni.
Umetudhalilisha.
Mwacheni, mwacheni.
Umetudhalilisha sio kidogo.
Jirani, mbona aibu hiyo?
We dada vipi uko juu?
Imekuwaje?
Haya.
Ha?
Kaka imekuwaje?
Ina maana mmepanga.
Umepanga nini? Umepanga nini?
Nauliza mmepanga.
Umetuaibisha.
Shuka bwana
Kudhalilisha wewe. Na msichana vipi?
Kazi
kakangu.
Baba Juma.
Natushuhudia nini kuna wewe?
Jamani, baba na aibu huyu.
Unafiki tu.
Haya.
Sara.
Unalia nini wewe Sara? Unalia nini wewe? Unalia nini?
Kinachokuliza nini?
Anajifanya dada wa kazi.
Unafanya nini?
Anajifanya kazi kumbe mumewe.
Unajifanya bosi bosi, kumbe unatembea na mume za watu.
Ah, yani nyie kaka umeaibika kakaangu.
Jamani.
Kakaangu umetia aibu. Mimi wifi yangu msamehe kwanza kwenye hili. Wewe mwanamke.
Ungekuwa wewe ungeweza.
Ah ah.
Mume anauma
Mimi
Jamani,
mama, mume anauma.
hapana. Nimesema hapa pigiki mtu. Sikiliza kaka.
Kwanza njoo wewe, njoo huku kwanza. Sogea huku.
Wewe mwacheni kwanza.
Naomba niongee na mume wangu. Naomba nisikie sauti yake.
Sikiliza, sikiliza kwanza.
Nahitaji nisikie sauti yake.
Hapa mna kupigana.
Baba Juma. Umeamua kunisaliti. Umeamua kutembea na msichana wangu wa kazi. Sara.
Ni aibu sana.
Aibu kwa kweli.
Hii ni aibu sana.
Umekosa wanawake mpaka unatembea na msichana wa kazi.
Sawa, lakini na nyie tulieni.
Sogea huku.
Haya ni mambo ya kifamilia, subirini.
Hata sisi wenyewe familia sasa malumbano.
Si wenyewe baba yetu.
Nilikuwa naomba nizungumze na mume wangu.
Sikatai, wifi sikatai, sikatai.
Tafadhali naomba mkae kimya.
Jamani.
Wifi nisikilize. Ulinipigia simu.
Siwezi nikakusikiliza.
Wewe ulinipigia simu, sikupigia simu.
Naomba nizungumze na mume wangu. Naomba unipe nafasi.
Subiri.
Nataka nikuulize.
Ongea.
Unacholia huko juu. Tolee nje huku kwanza.
Nataka nikuulize Baba Juma.
Njoo tolee nje huku.
Mwache, mwache, mwache.
Umeamua Kunisaliti, si ndio?
Hapana mke wangu.
Hapana, uko kitandani.
Naomba unisamehe. Nisamehe sana mke wangu. Nisamehe, nakupenda mke wangu.
Unajizika nini? Fungua hilo dule tuone.
Sasa anaona aibu au kusudi?
Sala.
Namtizama.
Kwa yote niliyokutendea Sala.
Haki ya nani? Toa huo mto.
Yaani mpaka nimechoka.
Sala, kulea kama mtoto wangu Sala. Nimekufanyia mambo mengi sana Sala. Leo unadiriki kweli kutembea na mume wangu. Sala, kweli wewe unaamua kweli mimi kunisaliti?
Na aibu. Si mama yako huyu, si mama yako huyu na baba yako wewe.
Makubwa ni aibu.
Aibu.
Lione sura ndogo kapi pilipili.
Sura ile. Baba kudhalilisha wanao.
Haya, kukuta msichana.
Haki ya nani mzee zima ovyo.
Mzee zima na yule aibu. Sura na kushuka fyu.
Mimi nimeshakudharau.
Huyu baba yani siamini kitendo alichokifanya.
We Sala. Asogea huko jamani. Haya, mpepeni. Sala.
Nyie
Wifi sasa nayo imekuwa kaka, unaona sasa
unaona sasa.
Mwache.
Mpepe mgonjwa huku.
Mpepe mwenyewe huyo.
We mama vipi?
Ampepe bwana. Sasa anapotoka anataka kukimbilia.
Kaka pita.
Unataka uende wapi?
Wewe mpepe
Mpepe hauna
Jamani, pepea.
wewe.
Anapepea
Mpepe.
wewe.
Mzushe huyo.
Hebu pisha. Nipishe.
Hamna kuondoka, hamna kuondoka.
Nipishe kwa nipishe. Nipisheni kwanza.
Unaenda wapi wewe? Si umefumaniwa wewe?
Una aibu tu. Ovyo.
Mzee zima ovyo.
Oneni mmesababisha mama watu amepata shida.
Dada, hamna kuondoka. Tena napiga polisi kwanza.
Polisi
Sawa, aondoke, muache.
Huyo ndio aliyosababisha.
Nyie jamani, njooni tumwangalikie mama wa watu.
Kwa nini wewe unakupa una nani kama kuliko mwenye mume wake?
Liteni ambulance.
Huyo hapa.
Sawa, ndio muache.
Wema juu.
Ampepe kama ni mkeka anambeba ampepe hapa.
Mpepe jirani yako.
Njoo mpepe.
Jamani.
Huyo dada mpepe, njoo.
Mmeamua mtuzalilishe, si ndio?
Njoo. Njoo.
Jamani.
Njoo kwa kusemea nani?
Jamani, iteni ambulance.
Kwa hiyo mnatuzalilisha?
Sasa wewe yule unatetea wifi yako nini?
Mpepe huyu.
Huyo
Mnatuzalilisha?
Sikiliza, mimi ndo mwenye wifi yangu na huyu ndo kakaangu. Uchungu anaosikia wifi yangu mimi pia anausikia, lakini wewe una haki ya kumvutavuta huyu kwani bwanako?
Majuma. Majuma. Majuma.
huyu hapa, huyu dada huyu aje apepe hapa.
Muache, sema na jirani yako, muache.
Unaona tetea uzinzi. Unatetea uzinzi.
Sitetei.
Baba,
Sitetei.
Sasa wewe mzee,
tumekuheshimu kama baba lakini huna
Njoo mzushe marehemu.
Hii ni familia, kumbuka, hii ni
maana.
Njoo mzushe marehemu wako.
familia.
Aya, njoo.
Hebu mpepeni bwana.
Samahani jamani. Majuma, amka,
Wakusemea nani?
Wifi.
Majuma.
Mpepe, mpepe.
Majuma.
Mnyanyue jamani.
Majuma.
Wifi.
Majuma, hebu mshike huko.
Wifi yangu.
Mama.
Wifi yangu kama una nani, ulifuata nini huko?
Jamani.
Ah, dada. Uko vizuri?
Wifi.
Bora.
Haki ya Mungu.
Nenda nyumbani.
Nyanyua. Nyanyua.
Uende wapi?
Twende nyumbani wapi?
Hakuna kuondoka.
Unaona anapokuchekea?
Hapa polisi moja.
Uende wapi?
Macho makubwa
Muone sura
Ndio
kabuni.
ilivyoshuka.
umesababisha yote haya yatokee.
Na huyu.
We dada, mbona huelewi? Wewe sawa ni kakaangu,
Bado.
Bado haijaisha.
lakini kwenye hili umekosea.
Ondoka.
Dada, nisamehe sana.
Ondoka dogo wangu. Ondoka.
Nisameheni sana.
Pole ndugu yangu.
sasa labda tujue
Kinachokuuliza kitu gani? Haya uoni.
eti mzee, kwa nini umeamua kutembea na dada yako wa kazi?
Na.
Si una mke na mke huyo hapa.
Bana, shetani tu alikuwa amenipitia.
Shetani wapi?
Shetani.
Shetani wapi? Unaongopa?
Shetani.
Tuondoke, tuondoke.
Ni shetani tu alikuwa amenipitia.
Kwa nini kutafuta mwanamke mwingine?
Tuondoke dada, tuondoke. Mpaka utembea na binti wa kazi.
Jamani, ni bahati mbaya tu.
Na umejiegesha tu hapo hata ya uoni dada.
Ni bahati mbaya
Una
Akili hata hana
tu.
sura gani?
huyu dada.
Tusameheni sana jamani. Bahati mbaya tu imetokea tu kwa kweli.
Kaka, kwenye hili hakuna bahati mbaya. Kaka, kwenye hili hakuna makusudi. Wewe kaka umezamilia. Kaka wewe na utu uzima wakwenda kutembea na mtoto kama huyu. Sawa, ndio hapa natetea usipigwe. Japo wewe ni damu yangu, sikatai. Unanielewa? Natetea usipigwe kwa sababu wewe nini? Damu yangu. Kaka wewe umeitia aibu familia, wewe ndo mkubwa.
Basi nisameheni sana.
Eti uone aibu mbele yetu bado unamkumbatia.
Hakuna kwenye hili kusamehewa. Hivi wewe
Na mshahara ule na mume wa mtu
mwache, mimi familia.
Sasa
ule.
Naongea mimi familia.
Familia ni huyu familia yako.
mshakufumania tayari, si basi inatosha.
Huyu familia yako.
Unatoa wapi sauti kaka? Kaka sauti unaitoa wapi?
Haya, nyanyua huyo.
Ushaharibu.
Njoo tunyanyue huyo. Haya, njoo.
Tumtoeni jamani, mama ajisikia vibaya.
Mtoeni nje.
Twendeni.
Tumtoe.
Mtoeni nje.
Tumtoe nje. Twende mama, pole.
Tunatia aibu kwenye. Toka nje, toka nje.
Kamkia.
Hamna kusamehe, hamna marusha.
Tuondoke dada.
Toka nje.
Tuondoke nje. Wewe mbona tuna banana?
Mtizame wewe. Wewe nini alijaisha? Huyo ni baba yangu alijaisha.
Basi mwacheni, mwacheni.
Na mheshimu kama baba yangu mzazi, alijaisha umemdhalilisha.
Apate hela. Tuondoke nje, tuondoke nyumbani. Mwache na upuuzi wako.
Mtizame kitu gani? Nyumbani.
Sasa umemshuhudia kakako?
Nimemwona
Unamwambieje kakako? Na ndio ushamfumania hapa.
kaka.
Cha kumwambia mimi yani hata sijakiona kakaangu. Yaani amenifezesha, amenitia aibu. Ndugu mwandishi, kama nilivyokuambia, mimi sipendelei, mimi sitetei. Huyu kweli ni kakaangu. Nilimwambia wifi yangu nje, kama kweli nitamkuta kakaangu ndani. Yaani kaka, narudia tena kaka. Usiniombe samahani. Mimi sio kuomba samahani, wewe kumuomba samahani mkeo. Yaani umetuvua nguo familia nzima. Umetuzalilisha kakaangu kwenye hili. Eh? Na utu uzima huu kakaangu. Wewe mtoto kama huyu kweli? Eh? Haya, wewe huyu alikuwa anakupa nini hasa mpaka umgeuke dada yako ukatembee na baba kama huyu? Kwa nini wasichana kazi nyinyi mna tamaa? Eh? Kwa nini mna alikudanganya na nini huyu? Unalia kweli, unalia unafiki wewe.
Nisamehe.
Samehe dada. Ah, ndio nyanyuka ukalimaliza sekeseke lako na mkeo. Nyanyukeni twendeni. Ukajue mbivu na mbichi nyumbani kwako.
Dada, lakini naomba unisaidie.
Mimi sina cha kukusaidia, nilishasema. Nikikukuta kweli kwenye eneo kama hili, nitakuwa upande mmoja na wifi yangu.
Lakini dada, na wewe ni mwanamke, siku nyingine unaweza kuja kufumaniwa na shemeji.
Kumbe unayajua. Kama mimi ni mwanamke siku nyingine naweza nikafumania yule mwanamke mwenzangu, siwezi kukaa upande wako wewe kakangu umezidi. Ndio mnyanyuke hapo.
Inuka. Inuka.
Unatazima kamera na kamera yake anachacha kamera pale.
Basi basi kamera basi. Tushaibuka, tushaumbuka tayari. Zima kamera yako mwandishi.
Haya, sawa sawa, nishazima.
Mwandishi habari, usitoe hiyo taarifa bwana kwenye vyombo vya habari.
Sawa.
Usipeleke bwana, nakuomba bwana. Nitakupata fedha. Nitakupata 500,000. Naomba usipeleke hiyo habari katika vyombo vya habari kwenye mambo ya YouTube, sijui kwenye nini, usipeleke bwana.
Asipeleke kwa nini? Lazima ipelekwe. Lazima ipelekwe, hii lazima ipelekwe. Si umetaka kujitia aibu mwenyewe?
Ile gari yangu nitakupa mwandishi wa habari.
Ah, una gari au una baskeli? Piteni twendeni. Piteni twendeni. Wewe umeyataka haya kakangu, umeyataka. Twendeni. Wewe chukua vikorokoro vyako twende.